Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Juma Sadi Hamisi, ni kwamba miongoni mwa wanaoshikiliwa na jeshi la polisi ni Ali Hamadi Ali anadaiwa kumbaka msichana mwenye umri wa miaka 15.
Mtuhumiwa huyu tayari tumemkamata na taratibu ambazo kesi ikikamilika upelelezi pamoja na kwa sababu tayari jalada tumeshapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Na pia tunamshikilia Ali Juma Saidi miaka 52 wa Chasasa Wete kwa kosa la kumbaka mtoto ambaye wa miaka 15, ambapo pia ni hali ambayo si ya kawaida katika kipindi hichi. Na vile vile jeshi la polisi tunamshikilia Mustafa Tani Hatibu miaka 20 wa Tumbe Kaliwa, alimbaka mtoto wa miaka 17. Vile vile tunamshikilia Hamisi Abushiri Hamisi miaka 40 wa Msuka Kichamni, alimbaka mtoto wa miaka 15. Na wa mwisho kabisa tumemkamata Mwalimu Ali Salimu miaka 33 wa Kichaka Pumu Msuka, yeye alimbaka mtoto wa miaka 14. Kwa hivyo hawa ni watuhumiwa watano ambao tayari majala yao tumeshakamilisha upelelezi, tumeshapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka ili kusubiri kibali cha kupeleka mahakamani.
Aidha, Kamanda Sadi ameahidi kuwachukulia hatua za kisheria wanaokwamisha mwenendo wa kesi za udhalilishaji.
Lakini yeyote atakayesababisha kwamba kesi isiende mbele katika utaratibu huu, basi naye mwenyewe atakuwa ni mkosa, atakuwa ni mshiriki wa kosa, kwa sababu sasa hivi rais wa nchi ametangaza kwamba kutaanzishwa mahakama maalum ya kesi hizi. Sasa kwa hivyo yeyote atakayechezea kesi hizi, basi naye tutamchukulia hatua kali, ili mradi kama upungue kwa hizi kesi. Kwa hiyo nategemea kama hilo wananchi kama watalipokea vizuri, basi na imani katika mwezi wa Februari itakuwa hakuna. Kwa hivyo kama mama baba akija kuripoti kwa mwanawe, basi kesi aiachie polisi na vyombo vingine, tuendelee na utaratibu.
Ni Masanja Mabula.